الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه الذي أخرج الأمة من الجاهلية الهمجية الحيوانية العشوائية إلى حياة الإيمانية، وهو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن مدركة، صلى الله وسلم وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Ndugu zangu katika iman, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ikiwa ni tayari tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, tupo katika mwezi wa Shawwal, tunaelekea katika msimu wa haji, nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Na wanasihi Waislamu wenzangu, wanamume, wanawake, wenye madaraka wote ambao hawajahiji, wana uwezo wa kwenda kuhiji, nafasi wanayo, gharama ya kwenda na kurudi wanayo, na nchini wanakotokea kama hapa kwetu, alhamdulillah, amani na neema kwenda ipo na kurudi ipo, lazima waende wakahiji kabla hawajafa. Qur'ani inasema Suratu Luqman, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anakufa lini. Nyinyi wenye pesa, wafanyi biashara, wanamume, wanawake, wale wenye madaraka, mawaziri Waislamu, madirekta, wengine mpo katika vitengo mbalimbali, mna pesa, mna allowance, mna mapesa yapo account na hamtaki kwenda kuhiji. Waislamu wenzangu wabunge ambao ni Waislamu, na kuombeni, nendeni mkahiji kabla hamjafa, na kama mtakufa kabla ya kuhiji lazima muandike statement. Huwezi kuyaamini haya ninayoyasema, subiri ufe. Sura ya 40 aya 44, Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni, haya ninayokuambieni, ninayokunasihini. Ipo siku mtayakumbuka, na utakapokumbuka mimi nimetekeleza wajibu wangu, nakabidhi jukumu langu na amana yangu kwa Allah kwamba nimefikisha. Allah ndiye anayewajua waja. Fanyeni haraka, fanyeni mahesabu, nendeni mkajiandikishe kabla hamjafa, kabla hamjaugua, kabla hamjafilisika, kabla hamjapata dharura ya aina yoyote. Anything Mwenyezi Mungu anaweza akakuletea. Utafanya nini? Usisingizie umerogwa, usisingizie maisha ni magumu. Pesa unayo, pumzi unayo, gharama ya kwenda na kurudi unayo. Nenda kahiji sasa hivi kabla roho yako haijatoka. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine tukumbushane, mwezi kama huu wa Shawwal, Jumamosi kama ya kesho, ilitokea vita ya Uhud mwaka wa 3 wa Hijra, katika mwezi kama huu wa Shawwal. Na sababu ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakwenda kulipiza uchokozi na ugomvi na dhulma aliyoifanya Abu Sufyan. Hatimaye wakakutana katika eneo la Uhud, kutoka pale msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kwenda pale Uhud kilomita 4.5.
Na mlango zamani unajulikana Malik Fahad, mlango namba 21, ukitembea na ile barabara moja kwa moja unakwenda mpaka katika mlima wa Uhud. Waislamu walikuwa 1000 kwa haraka haraka, lakini hatimaye walioshiriki katika ile jihad walikuwa 700. Hawa 300 walikuwemo, walijiingiza ingiza tu kama vile wanafiki. Waislamu waliouawa pale kwa shahada, mashahidi walikuwa 70, wale washirikina waliuawa 22. Aliyekuwa amekamata kile kikosi kwanza, brigadia ile ni Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu. Baadaye baada ya kuuawa akashika Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa tatu 2023, itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 5, siku ya wafanyakazi duniani. Mada yangu nazungumzia haki za wafanyakazi na watumishi katika Uislamu. Uislamu unasemaje? Uislamu unasemaje kufanya kazi? Katika Uislamu kufanya kazi ni ibada. Kutafuta riziki yako ni ibada. Kwenda ofisini kwako kufanya kazi yako, umeajiriwa, umekwenda shamba, umekwenda kwenye uvuvi, umekwenda kwenye madini, umekwenda kwenye fundi seremala, unabeba mikokoteni, unafanya biashara gengeni, unatembeza vitu mtaani ili upate riziki yako. Umekaa barabarani unauza vitumbua, unauza maandazi, umekaa labda unatembeza vitu gani upate riziki yako ya halali. Katika Uislamu ile ni ibada na jihadi, na ina thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tunataka tuzungumze haki za wafanyakazi. Uislamu unasemaje? Ndugu zangu katika imani, haya nitakayoyazungumza machungu kumeza, lakini naomba mmeze. Na ukihisi ninakusema wewe ofisini kwako bosi wewe, basi ninakusema wewe. Na ukihisi sikusemi wewe, basi sikusemi wewe. Allah umenipa pumzi, nasema unayoyataka Allah, sio wanayoyataka watu wenye makampuni ama wenye wafanyakazi duniani. Allah, naomba uwe shahidi. Nikikupiga za usoni mwanangu, wewe chukua hivyo hivyo, nakupiga za usoni, acha uso uvimbe. Nataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mara ala nabii sallallahu alaihi wasallam, sahaba mmoja anasema alipita mtu mmoja, faraa ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam min jaladihi wa nashatihi, alipita mtu mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamwona anavyotembea kwa ile kiki, kwa ile mikogo, namna alivyojazia jazia. Faqalu, wakamwambia ya Rasulullah, huyu jamaa namna alivyojazia mwili huo, lau kana hadha fi sabilillah, mwili huu angeutumia katika jihad. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan fahuwa fi sabilillah, ikiwa jimwili hilo, nguvu hizo, ukakamavu huo, ametoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki ale na wanaye na familia yake, yupo katika jihadi. Wa in kana yas'a ala abawaini shaykhain kabirain fahuwa fi sabilillah, kama kilichomtoa hapo anakwenda kufanya kazi apate riziki yake, apate kipato chake, mshahara wake, awasaidie baba yake na mama yake waweze kula vizuri, walale vizuri. Ala nafsihi yuifuha fahuwa fi sabilillah, ikiwa ametoka kwa ajili yeye mwenyewe apate kuilinda nafsi yake, asiwe ni mtu wa kudhalilika kuomba sana, basi yupo katika jihad fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a riyaan wa mufakhara, lakini kama ametoka kuonyesha huo mwili kwamba amejazia sana, anakwenda gym, ana mwili sana, minyama mkononi imejaa, kifuani kumejaa, mgongoni kumejaa, t-shirt shati imebana mpaka akiinama kiuno kinaonekana, fahuwa fi sabili shaitan, huyu yupo katika njia ya shaitan. Rawahu Tabarani, hadithi ipo katika Mu'jam Tabarani. Hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho kwamba nguvu zako, afya yako itumie kutafuta riziki ya halali. Waangalie watu ambao wanaoshinda magengeni, wanaoshinda katika frame za maduka, wanaoshinda katika magari haya. Mwingine anakokota mkokoteni. Kawaangalie vijana katika magenge mbalimbali, nenda maeneo mbalimbali, katika masoko mbalimbali, angalia namna anavyopambana.
Huyu yupo katika kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni kwamba tumia afya yako kutafuta riziki. Hapa ni wanasihi vijana wangu wa Kitanzania. Vijana wa Kitanzania, mnaharibu maisha yenu kwa sababu ya ulevi. Kuna pombe imeingia hivi sasa inaitwa sungura. Ina masikio namna hii. Sungura huyo. Mtoto wa kiume anakuwa sungura. Anakuwa sungura. Kanifuata mlevi mmoja leo pale shuleni kwangu Mkwajuni. Kaniona, yani yule jamaa akisimama karibu na wewe ni perfume ya pombe tupu. Nguo zake zote. Ambia ndio mara ya kwanza kukuona, naomba mkono wako. Nikampa mkono. Ambia usitoe mkono wako kwanza niombee dua. Nikamwambia namuomba Mwenyezi Mungu kwanza akuongoze. Namuomba Mwenyezi Mungu akujalie uache pombe. Akaitikia amin. Namuomba Mwenyezi Mungu baada ya kuacha pombe ufanye ibada ya swala. Akaenda akarudi tena. Akamwambia nafurahi sana kukuona. Kapiga sungura. Sasa hapa kuna oxygen ambayo ni bangi. Kuna tishu ambayo ni mirungi. Kuna double kick. Alafu kuna uji wa muhogo ambao ni gongo. Zote hizi watoto mnapiga, vijana wa Kitanzania. Alafu mnakuwa mateja, mnakuwa manyanyanyanya, mnakuwa mwana mwana mwana. Baadaye anatokea mwanasiasa mgongoni kwa huyu zezeta, anasema serikali imeshindwa kutoa ajira. Unaajiri vipi sungura? Unaajiri vipi mwana? Wanasiasa, tumieni akili kwanza. Acheni kuangalia maslahi ya tumbo yenu, angalieni maslahi ya wananchi wa Kitanzania. Usipitie mgongoni mwa walevi. Hapana. Vijana mmekuwa walevi, acheni ulevi. Acheni ulevi, mnalewa. Mnalewa. Acheni ulevi, mnaharibu maisha. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, inna Allaha, hakika Allah, yuhibbu almu'mina almuhtarifa, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mu'min Muislam anayefanya kazi. Waislamu tufanye kazi ya halali na siyo ya haramu. Angaika utakavyohangaika, lakini usimuibie mtu, usimdhulumu mtu, usichukue kitu cha mtu, usiuze bangi, usiuze mirungi. Mnauza pariki, pariki mnaua nafsi zenu nyinyi. Hayo yote yanaharibu maisha yenu. Sasa katika moja ya mambo ambayo tunatakiwa tuyaangalie ambazo ni haki za wafanyakazi katika Uislamu, ya kwanza, haqqul ukhuwa wal musharakatu fil mat'am wal malbas. Mfanyakazi anatakiwa aangaliwe na bosi wake, kampuni yake, wizara yake, taasisi yake, shirika lake, nyumbani alikoajiriwa, shuleni alikoajiriwa, msikitini alikoajiriwa. Wale mabosi wa huyu mfanyakazi kwanza wawe naye karibu kama ndugu. Pili, fil malbas, waweke allowance ya kumnunulia nguo. Tatu, waweke allowance ya chakula, cloth allowance na food allowance. Iwepo matumizi ya chakula na yawepo matumizi ya nguo. Huu ndio Uislamu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mfanyakazi asinyanyapawe. Kwa nini? Ukirejea katika sura ya 49 aya ya 13, Allah anasema ya ayyuhan nasu, enyi watu. Ya ayyuhan nasu, enyi watu. Mungu hakusema ya ayyuhal mudaraa, enyi madirekta, enyi mabosi. Hakusema ya ayyuhal muwatinun, enyi wananchi. Allah amesema ya ayyuhan nasu, enyi watu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na mama yenu Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, nimekuwekeni mataifa na makabila mbalimbali. Lengo lake ni nini? Litaarafu, mpate kujuana. Mtanzania unamjua Mrundi, Mrundi anamjua Mrwanda, Mrwanda anamjua Mkorea, Mkorea anamjua Mzambia, Mzambia anamjua Msomali, Mnyakyusa anamjua Mchugu, Mchugu anamjua Mpare, Mpare anamjua Muha, Muha Mnyamwezi, sijui nani. Litaarafu, mpate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, aliyekuwa mbora wenu, mwenye thamani, mwenye heshima, mwenye utukufu, Allah anampenda na anamjua, ni yule mcha Mungu sana. Si kwa sababu ya wananchi wako, si kwa sababu ya uraia wako. Siku ya unapoondoka hapa, roho ikitoka, hii ID, kadi yako ya uraia inabakia chumbani kwako. Kama wataikuta mfukoni mwako, kwenye pochi lako, pochi nene, shauri yako. Uraia wote unaishia hapa duniani. Akhera ni takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ikhwanukum, enyi waajiri, hao ndugu zenu. Mwenyezi Mungu amewaita, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita waajiriwa, amewaita ndugu. Ikhwanukum, ndugu zenu, khawalukum, ni wasaidizi wenu katika ofisi zenu. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Allah ameweka chini ya usimamizi wenu, mmewaajiri ninyi. Faman kana akhuhu tahta yadihi, yule ambaye amemwajiri mwenzake, falyut'imuhu mimma yaakulu, ampe chakula kama anavyokula. Huu ndio Uislamu. Watu wa mawizarani, makampuni mbalimbali, mashirika mbalimbali, misikiti mbalimbali, mashule mbalimbali ya Kiislamu, toweni vyakula kwa wafanyakazi. Huu ndio Uislamu. Tuacheni mbabamba, toweni vyakula. Food allowance. Mmepika chakula pale, hamkupika, lakini mwekee katika mkataba kwamba hii ni food allowance, utamwekea kiasi gani? Yulbisuhu mimma yalbis, na amnunulie nguo kama anavyovaa yeye. Rawahu al-Baihaqi. Na hapa ndipo tunapopata fundisho kwamba makazini kunakuwa na nini? Na uniform. Kunakuwa kuna uniform zinatolewa. Na ndiyo maana kwa mfano chuo kikuu Madina, wakati tunasoma mimi, wakati 91, 92, 93, 94, 95 mpaka naondoka 96, wafanyakazi wale walimu na sisi wanafunzi, kila mwaka Mfalme Fahad rahimahullah alikuwa anatoka kila mwanafunzi wa chuo kikuu Madina riali 1500 ambayo ni sawasawa na dola 450. Inaitwa nini? Badalul malabis. Maana yake ni kwamba huna nguo za kuvaa. Huu ndio Uislamu ndugu zangu, huu ndio Uislamu. Na ndio maana wanasema wazungu bana wanakununulia nguo. Sio uzungu, Uislamu. Tatizo mmeingiza uswahili wenu nyinyi, roho mbaya kama chungu, nakuwa na roho mbaya mabosi. Haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia namna hiyo, maana yake ni kwamba chakula apewe mfanyakazi. Na hapa nataka kuwaambia wale ambao wanafanya kazi majumbani, wale ambao maweka wafanyakazi majumbani, mfanyakazi wa nyumbani ale chakula kama mnavyokula. Sio nyinyi mnakula wali na chips, ye mnamwambia kanunue mihogo na ugali. Hiyo ni dhulma, acheni. Naomba ujumbe huo ufike, ufike ujumbe huu, na ninaomba mnichukie wote. Nataka radhi za Allah tu subhanahu wa ta'ala. Haki ya pili ya mfanyakazi katika Uislamu, haqul wafai bil ajr, mfanyakazi apewe mshahara wake muda ukifika. Waislamu na msio kwa Waislamu, sikilizeni hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema a'tul ajira ajrahu, mpe mfanyakazi mshahara wake, kabla an yajifa araquhu, kabla jasho halijakauka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mpe mfanyakazi mshahara wake. Unakwenda kumpa mfanyakazi tarehe 50, tarehe 75. Nyinyi shule za Kiislamu, taasisi za Kiislamu, naomba msimame na hii hadithi, na nina uhakika mkiasikia mtanichukia. Naomba mnichukie wote, lakini nasimama na Allah. Huu ndio Uislamu. Ikiwa pesa hakuna, mwambie bana, samahani, safari tuna 1 2 3, tatoa mshahara tarehe fulani, lakini unakaa kimya tu, lakini wewe unaonekana mambo yako yanakwenda super.
Hapana, hapana, hapana. Allah nimewafikishia haya. Kwanza tuanze Waislamu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Waambie Muhammad katika sura Ali Imran, ikiwa mnadai mnampenda Allah basi nifateni mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza misikiti yote, taasisi zote za Kiislamu, shule zote za Kiislamu, kwanza simameni na hii. Ukishaweka neno Islam, simama na Uislamu. Toweni haki za wafanyakazi, toweni mishahara yao, toweni allowance zao. Ni dhulma, ni dhulma, ni dhulma, ni dhulma. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun, sikilizeni Waislamu, hiyo hadithi ndio isoma ni Bukhari na Muslim. Thalathatun, watu wa aina tatu. Ana, mimi Mtume, khasmuhum, nitakuwa mgomvi wao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Katika watu watatu, katika hao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa dhakara minhum wa rajulu stajara ajiran, ni mtu ambaye amempa mfanyakazi kazi, amemwajiri, falam yufihi ajrahu, akawa hakumpa ujira wake. Rawahu Ibn Majah. Hapa tunapata fundisho, siku ya wafanyakazi inakuja Jumatatu, mtapiga ngoma, mtavaa uniform, mtapumzika, mtavaa sijui nini, makapero manini. Shirika la kazi duniani limeanzishwa mwaka 1919, makao makuu ni Uswizi, katika mji wa Geneva. Sasa nyie kazi yenu tukusherekea siku ya wafanyakazi, wakati wafanyakazi hamwapi haki zao? Hapana, hapana, huo ni ubabaishaji, ni ubabaishaji. Toweni haki za watu. Na wallahi naapa, wallahi naapa, wallahi naapa, wallahi naapa, wallahi, kama hukutoa haki ya mtu hapa, siku ya Kiyama utasimama naye. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa mtu siku ya Kiyama. Surat Qaf, sura 50. Kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama, maaha sa'iq, nyuma na malaika, wa shahid, na ushahidi. Kama vile wale askari wanapowapeleka watu magereza mahakamani, huwa wapo nyuma. Mnawaona hawa askari magereza, hawa askari wanaopeleka wenzao mahakamani, hawa na wao siku ya Kiyama, mwanangu, wanasimamiwa kwenda kula kiboko kule. Hii haina babamba hiyo. Huyaamini haya. Unaweza ukamind Rusaganya, kwa nini kasema hii? Naomba umind, alafu mimi ni Rusaganya. Naomba ukasirike. Ukikasirika sana kufa. Lakini nayataka anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hujanipa uhai, hujanipa pumzi, hujanipa kiki. Hii yote ni sababu ya Allah. Allah ndiye atakayeniweka, Allah ndiye atakayeniona. Sana wewe utakuwa na shonde. Ukiwa na shonde na mimi mwanangu, unasababisha vidonda vya tumbo na stresi. Achana hizo. Toweni haki za wafanyakazi. Toweni mishahara ya wafanyakazi. Mfanyakazi anakudai mpaka miezi 6, miaka 7 anakudai wewe. Dhalim, dhalim, dhalim. Haki ya tatu, alamalu ala qadri taqa. Mfanyakazi apewe kazi kulingana na makubaliano na uwezo wake wa ile kazi. Bwana, utaingia saa 1:30 hapa, sign. Saa 8:30 toka. Ukimwambia naomba saa 8:30, ondoka saa 9:30, umempa saa nzima. Uislamu unasemaje kuhusu allowance overtime, OT? Uislamu unasemaje? Naomba mabosi wote serikalini na mawizarani na taasisi za Kiislamu, chukueni hiyo, halafu mniseme vibaya. Hata mitume walipowaambia watu ukweli walichukiwa. Nami ninaomba niwaambie, chungu kumeza, chungu kumeza, na mtaimeza tu, na mtaimeza tu. Unaweza kusema bwana, huyu jamaa msimpe msikiti tena kuzungumza, usipate tabu. Ukininyima msikiti nitakwenda ujinini, nitatoa hutuba, nitakwenda kuwahutubia majini, na utapata habari kwamba nimekwenda ujinini. Lakini dhulma, uchafu, dunia imekuwa mbaya, dunia imekuwa mbaya. Subhanallah. Jana nilikuwa naangalia Kuna maandamano yamefanyika Munich, Ujerumani, na walikuwa mapapai wale, wana rangi ile ya papai. Ndugu zangu katika imani, nasema hivi, serikali naomba mnisikie, tusimame pamoja na serikali, tuwasaidie serikali. Lakini katika Uislamu tunasema ndani ya Tanzania upapai marufuku, ushoga basi, acheni, haifai. Inakuwaje mtoto wa kiume unakuwa mtoto wa kiume unapigwa vuvuzela la nyuma, mtoto wa kiume unakuwa dodoki, mtoto wa kiume unakuwa tobo? Astaghfirullah alazim. Washenzi wakubwa na mataifa yote yanayotetea ushoga, nasema from here ni washenzi, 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 wanyama, ni nguruwe. Na naomba waninyime visa dunia nzima. Bas, nishakaa Madina miaka 4, nishakwenda Maka na Madina zaidi ya mara 20, nimeshakwenda Qibla Masjidul Aqsa, nishakaa nyumbani kwa Mtume alikozaliwa mara 4. Bas, lakini ushoga hapana. Na ninasema ni motions, hawa ni nguruwe. Hii kumpa mfanyakazi kazi kulingana na uwezo. Uislamu unasemaje? Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, wala tukallifuhum ma la yutiqun, msiwape kazi wafanyakazi wasizoziweza. Mtume akasema fa idha kallaftumuhum, mkiwalazimisha kufanya kazi tofauti na mlivyokubaliana, faainuhum, wapeni malipo ya ziada, mpe overtime. Waislamu, overtime ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio wazungu, sio shirika la afya ILO, sio, hapana, wao ni Rasulullah. Hawa wameusoma Uislamu wakachukua mazuri ya Uislamu. Naomba haya yaanze kwenye taasisi za Kiislamu kwanza, mwanze nyie, tuanze sisi. Wapeni allowance. Mwalimu, una karibuni wiki nzima una masaa 7 uliongeza hapo, sawa? Kila saa moja tulikuwa tunakuwekea shilingi 3500. 3500 for example ni mara ngapi? Mara 7 unamwekea. Je, tukupe wakati wa advance katikati ya mwezi au tukupe tarehe ngapi? Mfanyakazi mwenyewe atakhiari, atakhiari. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii hadithi ni katika Sahih Bukhari na Muslim. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, msiwape kazi zinazowashinda. Fa in kallaftumuhum, ikiwa mmewalazimisha kwamba lazima ufanye, ma yaghlibuhum, kazi zinazowashinda, faainuhum, wapeni usaidizi wa malipo ya ziada, wapeni malipo ya ziada. Haki za wafanyakazi, Jumatatu ijayo mtaona siku ya wafanyakazi duniani. Siku ya wafanyakazi duniani wanakudai. Siku ya wafanyakazi duniani una faili umelikalia. Wale ambao mnaokalia mafaili ya watu, mafaili ya malipo ya watu, na muomba Mwenyezi Mungu, kama mmeakalia kwa jeuri na makusudi na uzembe, na nyinyi Mungu atawalipa. Nakalia mafao ya watu, mtu ana staff mpaka anakufa, kinabakia kizazi, anafuatilia mafao 5 hours yupo nje, nenda pale, nenda pale, faili halionekani. Na kuulizeni nyie mabosi nyinyi, kwani ukifa wewe anaajiriwa nani? Anaajiriwa mwingine. Wewe unakwenda kulipwa kule kaburini. Toeni mafaili ya watu. Mtu ana haki alipo mafao alipwe allowance yake. Subiri njoo kesho, subiri njoo kesho, subiri. Dhalim, wewe ni mkabaji hewa. Maanake kuna kabali za hewani, unampiga mtu kabali ya hewani. Haki ya nne katika haki za mfanyakazi katika Uislamu, taaminu nafaqa wal himaya min awarid alhaya, ni kumwekea sehemu ya matumizi chakula katika mshahara na kumwekea malipo ya afya. Siku hizi kuna mifuko ya bima ya afya.
Katika baadhi ya ofisi au na ofisini wamelazimishwa kwamba unapewa mshahara kwa mfano 200,000, tajiri anatoa 50,000 na wewe unakatwa 50,000, inapelekwa katika mfuko wako, katika akaunti yako ambayo itakuwa ni akaunti yako utakapokuwa umestaafu au kuna lolote, unafuata taratibu, unakwenda kupewa mafao yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man waliya lana amalan, tutakayempa kazi, walaisa lahu manzilun, tumempa ajira akawa hana nyumba, falyattakhidh manzilan, awekewe allowance ya nyumba, house allowance. Waislamu wenzangu, shule za Kiislamu, taasisi za Kiislamu, misikiti yote, house allowance, badalul manzil, nafaqatul bait, house allowance ipewe hiyo, iwekwe. Naomba ujumbe huu uende mpaka serikalini, uende katika makampuni yote, na uende misikitini, kwenye taasisi zote za Kiislamu na kwenye shule za Kiislamu. Lazima kuwe na matumizi ya chakula. Mtume akasema au laisat lahu zauja, ama mtu ameajiriwa hana uwezo wa kuoa, anahitaji ya kuoa, faliyatazawaj, aoe ama aozeshwe, asaidiwe, apewe gharama. Huu ndio Uislamu. Au laisa lahu daba, ama hana mnyama wa kuendea kazini. Mtume alizungumza daba. Sasa hivi tuna bajaji, tuna bodaboda, tuna magari, hana usafiri, falyattakhidh daba, awe na usafiri. Rawahu al-Bukhari wa ghayruhu wa dhakarahu Abu Ubaid fi al-Amwal rahimahullah. Kwa ina maana hapo tunapata mafundisho kwamba mfanyakazi awe na transport allowance. Transport allowance awekewe pale. Unakaa wapi? Nakaa Mbagala. Mpaka hapa unapanda gari ngapi? Gari tatu. Sawa. Mbagala sijui mpaka wapi? Shilingi 500. Na pale mpaka hapa kazini shilingi 500, sijui 300. Haya, hii hapa 1500 inawekwa pale, inajumlishwa kwa mwezi, siku ambazo anazokuja kazini na siku ambazo atakazokuja ni za dharura. Kwa mujibu wa Uislamu lazima alipwe siku ambayo sio ya kazi, alipwe. Maanake unaweza kukuta katika hizi jamii za Kiislamu, la bana, jamaa anapenda hela huyu, kidogo hela, mashehe wanapenda hela, mashehe wanapenda hela, maustazi, maimamu wanapenda hela. Na kuulizeni, nani asiyopenda hela duniani? Kuanzia nyinyi na viongozi wenu wa dunia na hata viongozi wa nchi, nani asiyopenda hela? Mimi mwenyewe na mind hela. Hakuna siye mind hela. Hela ni raha. Ikiwa mfukoni unatembea kwa raha, hata kuna sehemu panauma, panauma, lakini unapakaukia kwa sababu kuna hela. Hela, hela ni raha. Chezea hela wewe. Na ukitaka kujua kama hela ni mtihani. Jana nilikuwa Mkunguni juzi, kapita mtu mmoja na matatizo kidogo ya akili, akaomba. Mtu mmoja akasema jamani nisaidieni, akapewa shilingi 100. Sasa yule bana alichokifanya, alitoa na shilingi 200 zile za pamoja 400 na buku, akamwambia nataka na hiyo. Chizi huyo, chizi huyo ni chizi, sema nataka na hiyo. Akamwambia wewe tumekupa 100, sema na hiyo. Hela ni mtihani, hakuna asiyependa hela. Sasa Mtume anasema kama hana usafiri atengenezewe usafiri. Ndugu zangu, nikwambieni Waislamu wenzangu, na kupigeni za wazi wazi za usoni. Shekhe akiwa na gari, imamu akiwa na gari, vikao atawekewa. Kapata wapi hii gari? Ukiwa na bodaboda mtihani. Lakini ukitembea winga Hamza Kanuni unaonekana ni mcha Mungu. Shekhe akitembea kwa mguu anaonekana ni mcha Mungu. Lakini unapanda gari, for example Alphard new model, au unapanda Rumion, au unapanda Harrier, au unapanda Wish au IST, ni shekhe tena huendeshi wewe, umeendeshwa. Sema shekhe, shekhe sio mwenzetu siku hizi. Angalia mlivyokuwa na roho mbaya Waislamu kwa viongozi wenu wa kidini. Shekhe, tunaona mambo yako siku hizi, yani mshuka kwenye gari moja bomba moja sana, yani ile gari chafu, sio kwamba inataka, yani ni nzuri sana. Kwa ina maana, kwa mfano mvua inanyesha hapa, mimi nikitoka hapa ni kila winga mvua inanyeshea mpaka Mkwajuni, naonekana ninatembea kiswahaba. My friend, it's not a right.
It's not right. Sio sahihi. Shule za Kiislamu, shule za Kiislamu, taasisi za Kiislamu, chukueni hadithi ya Mtume, rawahu al-Bukhari wa ghairuhu wa rawahu Abu Ubaida fi kitab al-Amwal. Mfanyakazi apate usafiri. Okay, hamwezi kununulia usafiri, basi mwekee allowance, la sivyo wapeni mkopo. Jamani, kuna mkopo wa bodaboda hapa, sawa? Mimi nitachukua mkopo, nikateni kila mwezi kiasi fulani, anaweka kwenye ajira. Yeye atakuja na daladala, lakini au bajaji, anajua inamlipa vipi. Huu ndio Uislamu. Mfanyakazi lazima awe na usafiri, sio uzungu, sio uzungu. Kwani Umoja wa Mataifa umeanzishwa lini? Umoja wa Mataifa umeanzishwa katika mji wa San Francisco mwaka 1945. Mwaka 1945 mji wa San Francisco ulikuwa ni mji unaoongoza watoto wa kiume wote mapapai. Ulaya wanakoelekea, wanaelekea mapapai, ndiko wanakoelekea. Lakini anayelengwa hapo ni nani? Waislamu. Sijui kama mnajitambua, mnalengwa nyewe, na mkigeuzwa mapapai, fata imekwisha. Yaani mtu anakimbia Afrika au nchini kwake, anakwenda kule, anasema amekimbia kwenda kuhifadhi maisha yake because anapigwa vuvuzela la nyuma. Ndugu zangu katika imani, Watanzania tumesema hapana, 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 hapana. Kwa hiyo haki ya mfanyakazi ya mwisho kabisa, mfanyakazi amestaafu, ameacha mali ama amekufa, faliwarathatihi, wapewe familia yake. Waman taraka dhiyaan, ameacha watoto au warithi, au kallan, ameacha watoto hawezi kuendesha maisha yao, faliyatini, anifate mimi Mtume, fa ana maulahu, mimi ndiyo msimamizi wa haki zake. Rawahu al-Bukhari. Hapa nataka kuwaambia wale wote ambao mna mafao ya wafanyakazi, mna mafao ya wafanyakazi, muogopeni Mungu. Mmekalia mafaili ya watu, nakwambieni, mnakalia mafaili ya watu, mafao ya watu mpaka wanakufa, watoto hawajui wasome vipi. Mnakalia mafao ya watu, unasingizia masijala, masijala. What do you mean masijala? Masjala au ni jala mas? Maana nini? Hii ni dhulma, ni dhulma, ni dhulma. Na wallahi, wallahi, wale mnaokula mali za watu, mnaodhulumu mafao ya watu, mnaodhulumu mafao ya watu, mafaili ya watu, na muomba Mwenyezi Mungu na nyie huko huko awatengenezee jambo mpate kupata adabu. Madhalim, madhalim. Kuna faida gani? Kuna faida gani kusherehekea siku ya wafanyakazi wakati wafanyakazi hawana haki? Wafanyakazi, tuwapende wafanyakazi, tuwapende watumishi, tuwaheshimu. Katika watu tunaotakiwa kuwapenda, ndugu zangu, nimalize ya mwisho, tunaotakiwa kuwapenda walimu. Walimu, humpati daktari bila mwalimu, humpati afande bila mwalimu, humpati imam bila mwalimu, humpati mtu wa IT bila mwalimu, huwezi kumpata engineering bila mwalimu, huwezi kumpata daktari bila mwalimu, huwezi kumpata mtu ambaye ni mtaalamu wa mambo ya kitaaluma bila mwalimu. Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Kuna lugha ya ubabaishaji kwamba ati ualimu ni kazi ya kujitolea. Jitolee wewe. Hakuna hiyo. Ni njia ya kudanganya watu, kudhulumu mali za watu. Mwalimu, walimu, wapendeni walimu, wanaishi maisha mabaya, na Mwenyezi Mungu ameweka baraka katika kazi ya walimu. Walimu wengi wanachelewa kuzeeka, wanaozeeka ni wanafunzi. Kama ingelikuwa kwa shida anayopata mwalimu, basi ingelikuwa hatari, vibabu na vijibibi vitupu. Lakini kuna walimu mpaka leo unamtazama, unaweza ukamrudisha darasani. Walimu hawana thamani. Mimi mwenyewe ni mwalimu, niko pale Mkwajuni, sio ukasema nasema kwa niaba ya nani. Mimi mwenyewe ni mwalimu, mwaka wa 40 unakwenda na zaidi. Nimefundisha Masjidi Quba, nimefundisha Ubungo, nimefundisha Mombasa Kisauni, Kisauni Islamic Institute.
Nimefundisha pale uwanja wa Taifa Taima, nimefundisha Alkhairi Mkwakwani, Boraska kule, na ninafundisha hapa sasa Mkwajuni. Mimi ni mwalimu by profession na degree katika education kutoka Madina na theology. Kwa hiyo ni mwalimu. Walimu hatuna thamani. Nazungumza haya, mtakuja kunihoji, nani kakutuma uzungumze yale? Wewe nani kakutuma unifate uniulize? Kakutuma nani? Kwani wewe ni nani? Naomba tafadhali shari iepukike tafadhali. Kwa haya niliyoyasema ni haki za watu, usinifate tafadhali, because mimi ni binadamu. Mitume hawakasiriki, lakini mimi ni binadamu. Ukinikera mwanangu, nakereka, nakereka, hasa nikigundua kwamba hapa unanionea, hapa simamiki. Huwezi kuyajua, sio mkwara. Jaribu uone haki za wafanyakazi. Wallahi, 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 kuna mafaili hayajatolewa mpaka leo ya mafao ya watu. Mijitu imekalia tu, imekalia tu, imekalia tu. Huyu mwingine faili la mtu anatakiwa afanyiwe jambo fulani, hafanyi. Madhalimu, mnakalia mafaili haya, mafaili mliyoyaficha, Mungu na nyinyi awahukumu. Ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya mtu aliyedhulumiwa. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo yasema, Allah ni shahidi. Naomba Allah usimame na mimi. Hawa watu wote nasimama na Allah. Haki za wafanyakazi, transport allowance, cloth allowance, food allowance, medicine au medical allowance, haya yote niyatoe. House allowance. Huu ndio Uislamu. Hizi ndio haki za Uislamu za wafanyakazi. Uislamu umeingia Spain mwaka 90 Hijiria. Uislamu umeingia Italy mwaka 160. Uislamu umeingia Ufaransa katika mji wa Mambolia mwaka 111 Hijiria. Uislamu umeingia Tanzania Kilwa hapa mwaka 86 Hijiria, Kilwa hapa kusini. UN wanaanzishwa hapa mwaka 1945. Tayari Uislamu, tayari Rasulullah alishaweka mwongozo. Waislamu, fateni maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Allah, naomba uwe shahidi, nimeyafikisha haya kwa ajili ya kutaka radhi zako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم ارزقنا الأمن والإيمان في تنزانيا. اللهم ارزقنا الأمن والطمأنينة في تنزانيا. اللهم ارزقنا الأمن والطمأنينة في تنزانيا. اللهم ارزقنا السلام والأمن والمواطنين والمقيمين في تنزانيا يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جميع.